Na mnaona kuna ndugu zetu wawili hapo walipandisha mkono. Anatangulizwa Abu Muhammad, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam Abu Muhammad.
Naam, shukran shekhe wetu kwa muda wako na darsa zako, durusi zako ambazo tunajifunza mengi tu sana, yani Allah kuzidishie kheri na baraka na ilmu yenye manufaa.
Afwan. Amin sote. Amin sote.
Samani kabisa, hili swali nimelazimika kulirudisha tena kulingana na watu, kwa sababu siku ile nimeuliza hili swali kuhusu makadara haswa kuhusu pepo na moto.
Naam.
Mi nikawa kwa upande wangu nikawa nimekenaika kwa dalili ambayo umetoa ya kuwa ala tayari kishapangia watu wa motoni na watu wa peponi, yeye ndo kapanga tayari. Hivyo sasa kuna watu wengi, hiyo video ambayo imekatwa imefikafika fasi yote Burundi, imetembea sana. Basi kuna watu wakawa wamenifahamu vizuri kupitia sauti yangu, watu wa karibu, watu sauti yangu na majina zangu wakawa wamenijia. Kuna kijana mmoja ambaye ni rafiki yangu pia kanirejea kwa sababu kama vile ulivyozungumza awali kuwa hili jambo kwa Burundi yani mafumu ipo tofauti sana na hiyo kauli ya wanazuoni ya kuwa tayari Allah ndiye kishapanga wa motoni na wa peponi. Basi kwa ufupi akanijia kuniuliza kuwa kweli wewe unazungumza kuwa umeelewa kama tayari hayo mambo yameingia kichwani kama maji, umeelewaje? Mi nikamwambia kuna dalili ambayo ametoa, japokuwa shekhe hiyo dalili hajazungumza labda kupitia Qurani, aya au hadithi, lakini kazungumza kuwa ni kauli ya wanazuoni, bimaana ni mambo ya fiku katika ijtihada zao wakawa wamezungumza kuwa kuna hikma ambayo Allah anaifahamu na hiyo hikma atakuwa mwenye kuifahamisha watu ambao watakuwa wenye kuingia motoni. Basi yeye akawa amezungumza kuwa hiyo mafumu ambayo ipo kinyume na jinsi tulivyofundishwa. Hivyo sasa ingekuwa vizuri ili na sisi tuelewe zaidi, tupate kupata aidha atuzungumzie kwa urefu kidogo kuhusu kama kuna aya wanazuoni wametumia katika kupata hiyo hikma ambayo ala yani kuhusu hiyo hikma ambayo Sheikh azungumza, au ni jambo tu la ijtihada la wanazuoni. Alafu nikawa nimepata mwingine akanitumia hadithi moja. Tizama hii hadithi, nataka nijue usahihi wake, kwa sababu hiyo hadithi ukitizama ni kama inapingana na hiyo kauli. Hivyo sasa mimi kwa upande wangu sikupata kufahamu kuwa ni sahihi au hadithi hiyo ni dhaifu, na hiyo hadithi nitaisoma hapa ili mpate kuisherehesha, tupate kuelewa na mafumu yenu kuhusu hadithi hiyo. Imepokelewa na Imam Bukhari kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu akisema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema au anasema, hakuna yoyote atakayeingia peponi, yani mtu wa peponi, isipokuwa ataoneshwa pahali pake pa motoni, lau kama angelikuwa ni muovu, ili apate kuzidi kumshukuru Allah. Ndo maana watu wa peponi watakapoingia peponi watasema alhamdulillah, kuhimidiwa ni kwake Allah ambaye aliyetuongoza kwa haya.
Wala hatukuwa wenye kuongoka wenyewe ingalikuwa Allah akutuongoza. Kisha akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna yeyote atakayeingia motoni, mtu wa motoni, ila ataoneshwa pahali pake pa peponi, kama angelikuwa lahu kama angelikuwa mtu mwema, ili apate kwake kuwa ni hasara. Mimi ninavyoelewa mafumo yangu ni kwamba kama hivi hadithi inavyozungumza ya kuwa amali za mtu, yani mafumu kuhusu hii hadithi ni kwamba kabla ni rehma za Allah, pia na amali za mtu ndio zitakuwa zenye kumpa pepo au moto, kulingana na hii hadithi gisi mimi nimeifahamu hivyo. Sasa ninaomba kwanza nijue usahihi wa hii hadithi pia na ufahamu wenu kuhusu hii hadithi. Jazakallahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masala makadara. Masala makadara tukuwa tumeyamaliza na bado yanahitajika taban. Kwa kweli kila mtu mwenye atakuwa na jambo lolote kwenye masala makadara anakaribishwa, asijiogope akasema hapana, itaonekana kama mimi mtu wa bid'a, itaonekana kama mimi mtu mpingaji, itaonekana kama mimi mtu sielewi, itaonekana kama mimi ni Mu'tazila. Hao kina Mu'tazila, zile kundi ambazo zinatanguliza akili mbele ya dalili, ndio kundi za kwanza zilizoanza kukataa mambo ya makadara wakati wa Ibn Umar, kama nilivyosema. Wakaambia Ibn Umar, kule Iraki kuna watu wanaita itikadi kwamba Allah hakupanga. Hao ndio watu wa kwanza walianza wakati wa Ibn Umar. Ibn Umar akamwambia, washuhudisheni watu hao mkiwafikia kwamba Ibn Umar yuko mbali nao na wao wako mbali naye. Sawa. Kwa hiyo kundi tatu takriban tunazihifadhi zimepinga makadara wakati wa zamani. Al-Mu'tazila, ile kundi ambalo limejikita sana kwenye mambo ya science, na leo wako vijana wengi sana kwenye mambo ya kizungu ya science, hawakubali mambo ya makadara. Wako katika ile kundi, japo kwa hawajajiita wala hawalijui, na wanapinga pinga baadhi ya vitu vingi takriban kwa dalili zao za kiakili mbovu, akili zao, kama masala ya kaburini hakuna adhabu. Na kundi lingine ni kundi la Arrawafidha, Mashia. Pako kundi miongoni mwao linapinga makadara, na pako kundi khasa laitwa Alqadariya lenye kupinga makadara. Na kama jinsi nilivyoashiria, nyumbani wako watu wengi sana ambao makadara wao wanaelewa kama jinsi Mu'tazila wanavyoelewa kwamba Allah hakupanga, Allah hajapangiwa motoni wala peponi. Akiwapangia peponi akawaingiza peponi kwa pendelea, akiwapangia motoni, motoni ni kuwaonea. Hiyo ndio hoja yao ya kiakili. Kisha wanasahau hoja nyingine ya kushinda hiyo, nayo ni amuone kama Allah akitaka watu wote waongoke, wengine wakamkatalia Allah wakapotea, aone kama Allah atakuwa hana utashi, hana nguvu, aone kama Allah atakuwa ana udhaifu wa hashahu, na haiwezekani Allah awe ni dhaifu. Allah hawezi kuwa dhaifu. Watafasiri aje zile aya zote, inna Allaha ala kulli shay'in qadir? Hii aya unaifasiri aje? Kwenye kila kitu ni muweza. Unasema aje kama Allah ni muweza kila kitu, akisha kuna kafiri miongoni mwa kafiri Allah ameshindwa kumuongoza? Unasema vipi hilo neno? Hiyo aya unaifasiri vipi? Bali kwenye Qur'ani Allah anasema kwenye suratul Hajj, walaqad anzalna, anasema mwisho wa aya, wa anna Allaha yahdi man yurid. Yani maneno ya Kiarabu mepesi ya kuwazi, wa anna Allaha yahdi man yurid. Kwenye Kiswahili, hakika Allah anamuongoza amtakaye.
Allah akimtaka mtu aongoke anamuongoza, lakini yeye anatuambia Allah ametaka Firauni aongoke lakini akashindwa. Aseme hiyo ama maneno yako wazi wazi tusikie. Allah ametaka Abu Jahali aongoke akashindwa, Abu Lahab aongoke akashindwa. Kweli mimi najua Ahlus Sunna wal Jamaa wanakataa kujadili ya masala ya makadara, bali ulama katika vitabu vyao wanamuhesabu mwenye kujadili masala ya makadara kama ni mtu wa bid'a, ijapokuwa ameturuhusu ikiwa kama mtu hajayafahamu kuweza kumfahamisha. Kwa hiyo haipingiki kwamba Allah akitaka kumuongoza kafiri yoyote anamuongoza, haipingiki. Allah ana huo uwezo, yuko na huo uwezo. Allah ndo mmiliki, anamiliki roho ya subhanallah. Allah yuqallibu al-laila wan-nahar, Allah anabadilisha usiku na mchana, anaubadilisha usiku na mchana. Kuna hadithi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam kwamba alqulubu baina yadayhi au alqulubu fi usbu'aihi yuqallibuha kaifa yasha, roho kwenye vidole vyake Allah anazibadilisha atakavyo, anazigeuza atakavyo. Leo hii roho ameigeuza kwa mwaminifu, kesho anaweza kataka kaigeuza ikawa kafiri. Kwa hiyo tuondoe shaka kwamba Allah ndiye kapanga wa peponi wataingia na wa motoni wataingia. Tuondoe shaka, tuondoe shaka kabisa. Na utashi wetu upo kweli, utashi wetu upo. Liman shaa minkum an yastaqim, atakayetaka miongoni mwenu au aongoke. Lakini Allah akasemaje? Wama tashauna illa yasha Allah, hamwezi mkataka mpaka Allah atake. Wewe ukitaka kuwa mwongofu utakuwa mwongofu na unapata thawabu kwa kutaka kwako huko, lakini mpaka Allah atake. Na wewe ukitaka kufanya uovu utabaki muovu, na Allah amekutakia huko. Kwa utashi wetu uko chini ya utashi wa Allah. Kwa Suratul An'am Allah akamwambia Mtume, ittabi ma uhiya ilayka min rabbik la ilaha illa hu wa a'rid 'anil mushrikin walau shaa Allahu ma ashraku. Sikiliza hiyo aya, iko wazi sana. Fata yale ambayo umeshushiwa kwa wahi na jitenge na washirikina, na Allah angetaka hawangefanya shirki. Sikia hiyo aya, Allah angetaka hawangefanya shiriki. Suratul An'am, Qur'ani hiyo, sio hadithi. Mtu akapiga chini kwenye hadithi. Na aya nyingine katika hii Suratul An'am, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, lau shaa Allahu ma ashrakna wala abauna. Inge tumefahamu, wanasema makafiri, tushafahamu kwenye Qur'ani yako kama Mola wako angetaka hatungekuwa washirikina wala baba zetu. Niwaambie Mtume hiyo aya. Sasa unatufanyia da'wa ya nini? Kana kwamba naambia unatufanyia da'wa ya nini? Allah angetaka hatungefanya shiriki, tungekuwa waaminifu sisi wote. Sikia hoja ya nguvu. Allah ndo akajibu peke yake, kama jinsi alivyosema Muhammad ibn Wahhab kwenye kitabu chake Masailul Jahiliya. Allah akajibu peke yake. Sikia jinsi alivyojibu, kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana. Hiyo hoja hiyo ndio hoja waliotoa waliokuwa kabla yao mpaka wakaingia kwenye adhabu. Miongoni mwa kabla yao waliopinga kwa hiyo hoja, Ibilisi. Ibilisi amejitetea kwa Allah alipomfukuza kwenye rehema zake, alimwambiaje? Alimwambia Allah, Rabbi bima aghwaytani, wewe ndio umenipoteza, la uzayyinanna lahum fil ardh, tawapendezesha na mimi nitaingia kwenye ardhi niwapoteze. Iwe ni ile kaida ya kilio cha wengi ni harusi. Turudi kwenye aya. Hivyo ndio gisi walivyokadhibisha waliokuwa kabla yao wakapotea. Allah anajibu aje sasa? Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, hicho kitabu chetu tulichopanga kwamba ni washirikina na watu wa motoni, wanacho wakilete wakione. Hapo kuna jibu la kiakili la kitauria. Allah anamwambia nimekupangieni, lakini hamjaona. Nimekupangieni washirikina wa motoni, waaminifu wa peponi, nimepanga, lakini hamjakiona. Kwa nini mnakazania kwamba nyinyi mpangiweni washirikina? Kwa nini msisilimu mkawa watu wa tauhidi? Itashindikana. Ikishindikana ndio mjue kutoa hoja, lakini maadamu hamjaona, pambaneni, tafuteni akhira, tafuteni pepo. Kwa hiyo hapo Allah hakukataa, hakuambia mimi sijakupangieni, hakukataa, bali amekubali kama aliwapangia, kwa sababu alisema kitabu hicho ambacho amepanga wanacho, washakiona na iko nacho Allah, kipo, amekisifu kwenye aya nyingi tu kitabu chake, kwenye aya nyingi inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu atharahum wa kulla shay'in indahu wa kulla shay'in indahu fi imamin mubin, au kullu shay'in ahsaynahu wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, sura Yasin. Kila kitu Allah anasema kila kitu, kuongoka kwa fulani, kupotea kwa fulani, kwenye kitabu vipo, sawa. Na kwenye suratu Amma, kula shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekiandika kwenye kitabu. Kwa hiyo tuondoe shaka watukufu wa Kiislamu katika haya masala ya makadara. Kama tumekuwa tushazoea kwamba Allah hajapanga wa peponi na motoni, inabidi tuzoee na tuyazingatie na tulazimishe akili zetu ziyakubali. Ama kuna jambo ambalo umeliuliza, panabaki vitu viwili muhimu kweli nyeti, hadithi na kuhusu ile point nisemaga ya hikma, kwamba kuna hikma za Allah tabaraka wa taala nyingi tu ambazo kasababisha watu wapotee na watu waongoke. Je, hizi aya ni jitihada ya ulama au zipo dalili? Zipo dalili tu. Qur'ani imejaza kuonyesha kama Allah amefanya kwa hikma zake, aya nyingi ambazo hazina hisabu. Ile siku katika mazungumzo hatukuleta hizo aya kwa sababu ndio hivyo tulikuwa tunaleta nyingi za pointi zingine, lakini aya nyingi sana zinazozungumza kwamba Allah tabaraka wa taala aliwapoteza watu kwa hikma zake na akaongoza watu kwa hikma zake. Ana hikma. Tutosheke na hizi aya mbili. Aya ya kwanza katika suratu Hud kule mwisho mwisho, Allah anasema tuanzie, tuchukue kama aya tatu hivyo, tuanzie pale wamakana rabbuka, Allah hawezi akahilikisha kijiji wa ahluha, na watu wake ni wema. Kisha anasema walau shaa Allahu walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Sikiliza hiyo aya, sikiliza. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, Allah angetaka angejalia watu wote ni umma mmoja, umma wa Kiislamu. Hapa kwa hiyo tena umma wa kinyume na Waislamu, umma wa peponi angetaka. Allah tueleze, akaendelea sema wala yazaluna mukhtalifin, watu wataendelea wanatofautiana. Kundi mbili lazima ziwepo, ya waaminifu na makafiri, ya Waislamu, ya wema na ya waovu. Lazima hizo kundi zitakuwepo dunia mpaka siku ya Kiyama. Sawa? Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale ambao Allah mwarehemu Waislamu, illa man rahima rabbuk. Hapa ndipo nakusudia sasa hikma hapa, watammat kalimatu rabbika la amla'anna jahannama, lakini limeshatimia neno la Mola wako, lazima jahannam itajaa. Hiyo ni hikma ya kwanza. Hikma ya kwanza watu kuwa motoni ni neno la Allah ameshatoa ahadi, lazima jahannam itakuwa na wenye nao na wenye nayo. Kwa hiyo Allah la yukhlifu Allahu almi'ad. Kwenye aya nyingine Allah hakuwagia na khalifu ahadi, anishaga sema jahannam itaingia. Kwa hiyo hikma ya kwanza ni lazima jahannam iwepo na watu, haiwezi kukua hivyo hivyo, na ndio maana Allah kawaweka. Wayastajilunaka biladhabi wala yukhlifa Allahu wa'dah, wana arakia adhabu ije, wanakataa hii adhabu ni uongo, unatudanganya Muhammad, ahadi ya uongo, wanasema hivyo. Allah anasema wao wasiwi na haraka, wajue tu kama Allah akhalifu ahadi yake.
Na aya nyingine kwenye suratu Sajda. Nilikuwa shaitoa ile siku na irudilia tena katika kuikumbusha. Allah anasema baada ya kuzungumzia watu wa motoni jinsi watakavyojuta, rabbana basarna wa sami'na farjina na'mal salihan inna muqinun walau shi'na la ataina. Sikiliza hii aya wallahi. Kwa nini watu wafahamu makadara? Sikiliza hii aya. Mimi kuna wakati nazipitia hizi aya naishiwa, sema kwa nini watu wafahamu makadara? Lakini nasema hawaamini makadara kwa sababu makadara. Nasipitia hizi aya nasema kwa nini watu hawaelewi makadara? Alafu nasema hawaelewi makadara kwa sababu ni makadara pia. Ni yale ile makadara Allah hataki waelewe. Sikiliza hii aya wallahi. Katika sura As-Sajda, sio hadithi, mtu anasema hadithi dhaifu na nini akapiga chini. Qur'an kuna aya dhaifu. Walau shi'na la ataina kulla nafsin, ya Allah, kulla nafsin hudaa. Tungetaka, Allah anasema ningetaka mimi kila nafsi ningeiongoza. Kila nafsi. Kafiri wa kwanza kwa ukafiri muovu wa kwanza, ningetaka mimi Allah angekuwa mwaminifu wa kwanza. Sikilizeni aya wallahi. Kula nafsin huda walakin haqqa alqawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Lakini tayari nishatoa ahadi mimi kwangu, mimi nishatoa ahadi, Allah anasema ashatoa ahadi, lazima jahannam itakuwa na watu. Nikiongoza watu wote jahannam haitapata watu. Jamani, la ilaha illallah, subhanahu. Masala kwa wazi, lakini unakutana mtu anasema akili inakataa, itakuwa ni kupendelea. Sasa kama akili inakataa kupendelea, akili yako inakukubalia kwamba Allah tabaraka taala ameshindwa kuongoza watu? Hivi akili yako inakwambia hivyo kweli? Akili inakwambia kwamba Allah alitaka kafiri wa kwanza katika ukafiri aslimu, Allah akashindwa. Yani Allah akashindwa kuregeza roho ya kafiri aslimu. Kweli akili yako inakukubalia hayo wewe Muislamu? Sawa. Tuende kwa Ibn Uthaymeen kidogo kuhusu hikma. Anasema hivi, idhan fallahu muridu lilma'siyah kama annahu muridu litaa. Allah anataka maasi kama gisi Allah anataka taa. Fa in qala qailun inna Allah muridu lilma'siyah alaysat sharra. Mtu akisema Allah anataka maasi, si shari hiyo Allah anataka kweli? Faljawabu bala, hiya shar. Tunaambia ni shari. Lakini Allah ta'ala qad yuridu hadha ash-sharra limaslahatin 'azima. Lakini Allah tabaraka taala kuna wakati anataka shari lakini kwa maslahi makubwa. Wa bikaunihi maslaha yantafi anhu an yakuna sharran mahdha. Na kwa sababu ile shari ni maslahi, inakuwa haiwezekani iwe ni shari pekee tupu. Fasharru al-mahdh laysa ila Allah. Kwa Allah hapatokagi shari pekee, wala yuriduhu Allah. Allah hawezi kutaka shari pekee. Lakini hadhihi al-ma'siya hiya binafsiha shar, lakini maasi ni nafsi ni shari, lakini bima tuaddi ilayhi takunu khairan. Lakini yale maasi kutokamana pale ambapo yanapompeleka mtu na pale ambapo yanafikisha inakuwa ni khairi. Falaysat sharran mahdha, si shari tupu, lianna al-ma'siyata fasad, kwa sababu maasi ni uharibifu. Wallahu la yuhibbu al-mufsidin, wallahu la yuhibbu al-fasad, na Allah hapendi ufisadi. Suratul Baqara aya 205. Wala yuridu al-fasad al-mahdh, Allah hawezi kutaka uharibifu pekee utupu, lakin fihi khair laysat sharran mahdha, lakini pako khairi ambapo si shari pekee tupu. Fa min alkhairi fi almaasi, katika khairi za maasi, yani katika hikma za maasi Allah mpaka kukubali, yani maasi yanayotendeka duniani Allah ndo anataka. Shiriki yeye ndo anataka ifanyike Allah. Zina yeye ndo anataka. Kuuana yeye Allah ndo anataka tuane. Pana hikma nyingi akaanza kuzisema, lakini kabla ya kukuletea, acha nikuletee kwanza Israiliyat, hadithi ya Israili ya kukufungulia tu akili. Sote tunakubali kwamba mtu anapokufa Allah ndo ametaka afe, si ndio hivyo? Si shari ile, ni shari, sio shari? Ni shari, hasa wale watu wema waliokufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa kwake ilikuwa ni khairi. Sote tunatamani mtume angebakia hai mpaka leo, amekufa kwenye 63.
Mpaka Umar anasimama na upanga wake, atakayesema kama Muhammad amekufa huyo nakata kichwa ni munafiki. Umar anasema hivyo. Walikuwa hawapigi taswiri kama mtume atakufa, eh? Lakini Allah akamtoa mpaka akajigamba Allah kwenye Qur'an akasema, afa imita fahumul khalidun, hivi wetu ukikutoa duniani ukafa Muhammad, wao ndio watabakia milele. Kufa kwa watu wema, kufa kwa Muhammad ni shari. Aya, katika Israiliyat Malakul Maut aliposema Allah unanipa kazi mimi kutoa watu roho, watakuwa nilaumu watu. Allah alimwambiaje? Nitawawekea sababu, watakuwa na dili na zile sababu. Mtu anaumwa kansa anakufa, kansa kansa kansa. Mtu anaumwa ukimwi anakufa, ukimwi ukimwi, agongwa, vita, watu wazuma, vita vita. Unaona? Kwa hiyo tushakubali sisi wote kwamba Allah ndiye anaua, kwa sababu anajigamba kwenye Qur'an, kwenye aya nyingine anasema thumma amatahu faakbara, yeye anakuua na kuweka kaburini. Tumekubaliana sisi wote hivyo, sawa eh? Sasa ikiwa kama Allah ndiye anaua, pakaja mtu akaua, inakuwa vipi? Kwa sababu mtu hafi hivi hivi, mtu anakufa kwa sababu ndivyo. Anaweza kaja mtu akaua. Ule mtu mwenye alikuua, Allah ndo alipanga kwamba atakuua na utakufa katika huo wakati. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, wakati wa kufa ukija haucheleweshwi. Kwa hiyo hapa kuna mashia, kuna utashi wa Allah wawe kufa, kisha akamleta fulani akakuua. Huu fulani alifanya dhambi, akufanya dhambi, alifanya dhambi. Nani alipanga hii dhambi? Allah. Stari. Tumeshakubaliana sisi wote kwamba Allah ndo anaua na wanadamu ndio tunaona wanauana. Kwa hiyo Allah ndio aliwapangia uane. Tayari ni shari na kwa hikma zake ameipanga. Aha, hikma ziko wapi? Awalan. Ibn Uthaymeen anataja tano hapa, acha nizitaje. Nishawahi kuzitaja lakini nazikumbusha tena. Masala makadara naomba kukumbushana sana. Anna Allah Ta'ala yuqaddiruha liyatabayyana bidhalika fadlu taa. Hii nilikuwa nimeisema ile siku. Li'annahu laula taqdiru al-ma'siyah ma urifa fadlu taa. Allah aliyaweka maasi duniani, shiriki, kuua, kuzini, kunywa pombe na wengineo kina riba, ili fadhila za taa, fadhila za ibada, fadhila za mazuri zionekane. Fa idha hasalat al-ma'siyah wa hasala min nataijiha ma yahsulu min al-uqubat al-'amma wal-khassa wal-dhahira wal-batina urifa bidhalika qadru at-ta'a wa anna at-ta'a khair. Pindi maasi yatakapopatikana duniani, zikaja natija zake za maasi, zile za kwa pamoja au za mtu haswa au zenye kudhihirika zile natija adhabu au zile zenye kufichamana, tayari tunafuata tunaona faida ya kumtii Allah. Yani mtu ukiwa unashikamana na kheri, nafsi yako ikakuhadisia kufanya shari, ukamwona mwenye alifanya shari ameadhibiwa, khalas tayari unafahamu kuwa unajikinga na maasi. Mfano mtu anataka kuua, ukamwona mtu anaitwa mbele yako ameua, kauliwa, na wewe unafikiri unaacha kuua, kama jinsi Allah alivyobainisha kwenye Suratul Baqara wazi kabisa, walakum fil qisasi haya, katika kisasi mnapata maisha nyinyi. Yes, mnaona kisi mnaogopa kufa. Unaweza kuwa mtu unataka kuzini, lakini ukasikia mtu amezini akabebesha mimba akafedheheka, unaogopa, la, sitaki mimba. Unaona ule mwenye kufanya maasi akabebesha mimba ndio ikasababisha na wewe ujikinge. Anza kuwa mtu amelewa akasumbuka kweli katika dunia, pombe ni hivi kweli, ukaacha. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, yu'rafu biha tamama qudrati llahi wa hikmatihi. Sikia Sheikh Ibn Uthaymeen, tukishajua kama Allah ndiye alipanga na mabaya, hapo tunakuwa tunaona uwezo wa Allah na hikma. Haithu arada ta'ata allati fiha alkhair wa arada alma'siyata, kwa sababu ametaka khairi, alitaka watu wamtii pako khairi na akataka maasi. Fa inna hadha min alhikami allati yatabayanu biha qudratu llahi azza wa jalla. Allah kutaka vitu viwili, maasi na khairi, tayari tunakumbe Allah iko na hikma ala aljam'i baina an-naqidain, kukusanya vitu viwili ambavyo vinapingana, baina taa wal maasiya. Anataka vitu viwili. Kawaida sisi tumezoea duniani Ni maasi tu, au yani mtu hawezi kuchanga vitu viwili vinavyopingana, haiwezekani. Lakini Allah kwa uwezo wake na utashi wake kafanya hivyo. Hapo ni kwa kifupi, kama mtu hawezi kutaka vitu vinavyopingana, ijapokuwa kuna wakati vinamtokea. Thalithan, jambo la tatu, qiyamu al-amri bil ma'ruf. Kama Sheikh akubainisha hili nitoka kusema sasa hivi, nitalibainisha kidogo. Qiyamu al-amri bil ma'ruf wan nahyi qiyamu al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, idh laula al-ma'siya ma kana hunaka munkaran yahtaju ila an-nahyi anhu wa lam yu'rafu al-ma'ruf hatta yu'mara bihi. Katika hikma za Allah kuleta maasi ili pawepo watu ambao watasimama kidete kutangaza haki na kutoa dawa wapate thawabu. Waltakum minkum ummatun, wawepo miongoni mwenu watu wafanye kazi ya kuamrisha mazuri na kukataza mabaya. Sawa, ingekuwa watu wote ni umma wahida kama Isa alivyosema kwenye Qur'an, ingetaka watu wote wangekuwa Islam, dawa haingekuwepo. Sisi kwenye Zoom hapa tungekuwa hatupo, tumelala zetu mapema. Watu ni wacha Mungu. Nasimama kwenye Zoom nataka nini? Watu ni wacha Mungu. Lakini Allah akaleta watu waovu ili nipate nafasi ya kusimama na mimi nipate thawabu zangu, na wewe upate nafasi ya kunisikia, upate thawabu zako. Hayo tangi kuwepo. Ni kama mfano kwenye masala ya kidunia, Sheikh. Hivi kweli duniani pangekuwa watoto watajiri, mngekuwa mtu anaamka asubuhi anaenda kulima. Mtu angekuwa anaenda kazini, wote ni mashefu. Mimi ni shefu, hakuna shefu wangu. Sisi wote ni marais. Sisi wote tunataka urais. Sisi wote tunataka ufalme. Sisi wote tunataka tuwe maimamu wa haramain. Kila mtu anataka mimi niwe Sudais, Abdurrahman Sudais. Nataka niwe Shuraim. Kila mtu anataka hivyo. Sasa angejalia sisi tukawa Shuraim wakina Abdurrahman Sudais, sisi tuwe wakina Ibn Baz, wakina Albani. Ni wanani ambao wangekuwa ni maamuma? Dunia ingesimama, hamna tena dunia. Hizo zote ni hikma. Hikma nyingine, iqamatul jihad, ili jihadi iwepo. Idha kanat al-ma'siyah kufran fa inna al-muslimin yajibu alayhim mujahadat al-kuffar. Ikiwa maasi ni ukafiri, Waislamu piganeni jihadi, wapige makafiri, hata takuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili kalima ya Allah iwe juu, imma biislamihim wa imma biikhdaihim li ahkami al-islam wa badhil al-jizya, ima watu waislimu au wa rukuu wanyenyekee kwenye hukumu ya Kiislamu au watoe jizia, yani kiwango cha udhalili kwao kuwatii Waislamu. Ya tano, inna al-ma'siyata yakunu fiha ahyanan khair lil'asi wa dhalika annahu yantabih idha ra'a atharaha. Maasi kuna wakati yanamnabih, yanamwamsha, anampiga kofi la usingizi mwenye nayo, fayaqla anil ma'siyah. Unafika ukiona natija na madosari ya maasi, unafika unajitoa kwenye maasi. Wayazdadu amalan salihan, unazidisha vitendo vizuri. Wayakunu ba'da al-ma'siyah khairan minhu qabla al-ma'siyah, unafuna kuwa baada ya maasi unakuwa mtu wa khairi kuliko kama jinsi ulivyokuwa kabla ya maasi. Uliona matatizo, majanga, vurugu za maasi, ukafika unatubia. Nitaka kuzungumza kitu ambacho nisema Ibn Uthaymeen hakukisharehesha hapa, lakini tukiendelea amekisharehesha ili yasiwe maneno marefu. Mwanadamu, nitoka mfano ile siku ya kiakili, kwa sababu mfano wa kiakili kwenye masala ya makadara ndio inasababisha mtu anaelewa sana. Mwanadamu mwenyewe yeye hakuna wakati anafanya vitu vinapingana viwili. Sana tu unakutana mtu anakunywa vitu vichungu kwa sababu ya matibabu. Mpaka leo pashakuwa watu ambao wanavipenda vitu vichungu. Sio tu kuvipenda, ni kwa sababu ya matibabu, kwa sababu ya tiba. Utaona mtu anakunywa dawa mpaka uso unabadilika, unamsikilia huruma, dawa chungu kweli. Kwa nini anatumia kitu kichungu? Kwa sababu iko na malengo fulani, ana hikma fulani, anataka matibabu. Na Allah ndo hivyo. Ikiwa tunakubali yako mwanadamu, kwa nini kwa muumba tusikubali? Hospitalini wanamuoperate mtu, wanampasua mtu. Tunakubali kabisa, unakubali kabisa wanampasua mama yako, baba yako, wanamuopere, unakubali. Kwa nini sasa?
Tena kuna wakati mtu analia analia, lakini yeye ndiye alimpeleka. Unampeleka mtoto wako basi wamkate jando, wamtaili, unamshika na machozi yanakutoka, uko unamkata. So, kwa nini? Kuna hikma fulani unaitaka ambapo ni kupona huyu mtu au ni mtu kwa vizuri. Na Allah ndio hivyo, anafanya mambo ambayo hayataki, ambayo ni maasi. Maasi Allah hayataki. Allah hataki maasi, hataki ushirikina, hataki uuaji, hataki uzinzi, hataki hayo yote, hayataki. Nakusudia hayapendi, afwan, nakusudia hayapendi, hayapendi kama kisa alivyobainisha kwenye Qur'an, wala yarda liibadihi al-kufr, kwenye sura Zumar, hawaridhi waja wake kufanya ukafiri, haridhi, hapendi. La yuhibbu al-fasad, hapendi uharibifu, hapendi maasi, lakini ametaka yawepo kwa hikma ambazo amezungumza hapa Sheikh Ibn Uthaymeen na zingine kwenye Qur'ani akazizungumza. Inatosha tu kujigamba kwenye Qur'ani akasema Allah ni hakimu. Kwenye Qur'ani amejigamba kwenye aya nyingi kama yeye ni hakimu, ana hikma, anafanya vitu kwa hikma. Sasa baada ya hapo mtu atataka tena ushahidi wa hikma. Ama hadithi ambayo umezungumza, hadithi sahihi kwenye Sahih Bukhari, wala haina tatizo wala haipingani hata na masala yetu, kwa wazi kabisa hadithi kwamba mtu wa motoni ataonyeshwa sehemu yake peponi, lau ungelikuwa mwema ungekuwa pale. Mtu wa peponi ataonyeshwa sehemu yake motoni, kama ungekuwa muovu ungekuwa pale. Allah aliwapangia watu sehemu mbili, sehemu ya motoni na sehemu ya peponi. Allah aliwapangia. Hadithi sahihi, haina neno hata kidogo, bali hiyo hadithi hiyo ndio inazidi kubainisha masala ya Allah kuwapangia watu peponi na motoni. Hiyo hadithi mtu akizingatia, na ndio maana ulama wakaichukua hiyo hadithi kama Imamu al-Bukhari. Haya maneno niko nasema mimi, Imamu al-Bukhari ambaye aliandika hiyo hadithi ndio anayoyasema, bali Imamu al-Bukhari kuna kitabu chake kizima yakita Khalqu Af'ali al-Ibad, kitabu kizima kakita Khalqu Af'ali al-Ibad, kuumbwa kwa vitendo vya wanadamu. Huyo aliandika hiyo hadithi Imam al-Bukhari aliandika, iko na kitabu chake kizima Khalqu Af'al al-Ibad, kuumba, yani Allah aliumba vitendo vya wanadamu. Unajua vitendo vya wanadamu, kusali ni kitendo chako, Allah ndiye alikiumba. Kuzini ni kitendo chako, Allah ndiye alikiumba. Kama hangekiumba hungezini. Kama hangeumba kuua hungeua. Kama hangeumba kufanya shirki hungefanya shirki. Allah ndiye aliumba vitendo vyote vizuri na vibaya. Imam al-Bukhari kaandika hichi kitabu, anawaradi watu ambao wanakataa kwamba Allah hakuwapangia peponi na motoni, na ndo aliandika hiyo hadithi Imam al-Bukhari. Kwa sahihi yake kule mwisho kuna kitabu alikiita Kitabu al-Qadar, hata Imam Muslim, au kitabu Tauhid, akazungumzia masala ya kuwaradi hizi kundi zote zinakataa. Na hiyo hadithi umeleta ni dalili kubwa, kama ingezingatia aliileta, ya kuonyesha kama Allah amepanga. Kivipi? Allah anakuonyesha sehemu yako motoni. Tunamuuliza swali, hiyo sehemu yako motoni nani ndo aliipanga? Allah. Anakuonyesha sehemu yako peponi, nani ndo alipanga? Allah. Anakwambia ungelikuwa mwaminifu wewe wa motoni ungeingia ile sehemu yako peponi. Anakwambia wewe kafiri, yani manake anamwambia kafiri Allah, ungekuwa mwaminifu ungeingia sehemu yako ile nilikuwa nikupangia peponi. Mwaminifu. Ungekuwa kafiri ungeingia sehemu yako ile nilikuwa nikupangia motoni. Sasa hii sehemu ambayo ameingia yeye, nani ndo alimpangia? Si Allah. Hiyo ni motoni, hiyo ni peponi. Allah alimpangia. Kwa hiyo ni hoja amejimaliza mwenyewe. Na ndio maana Imam al-Bukhari ameitengeneza hiyo hoja kwa kuwajibu watu wenye wanapinga kama yeye, kupinga kama Allah alipangaga. Wallahu alam.
Sheikh wangu wallahi, nashukuru sana kabisa, ni kama yani umenipa silaha, kwa sababu unajua sometimes watu wanauliza, mtu unakutana unakuwa hauna hoja nyingi kivile au silaha nyingi, kwa sababu kiukweli kabisa, na ni vyema hasa mashehe wa Burundi pia wajitahidi kwenye durusi zao wawe wakizungumzia hayo mambo, kwa sababu nikitizama kama mtu kama huyo ambaye alikuwa bado iko na ishu na huyo ufahamu wa makadara, ni mtu wa madarsa, yani ni mtu wa suna, ni mtu wa darsa, so yule kweli gisi ninavyomfahamu kuona kweli iko na confusion ya kwenye hiyo makadara, bila shaka nata naona kuwa ni wengi.